Na tunaanza na taarifa kwamba uharibifu wa misitu ni changamoto kubwa barani Afrika, sababu kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa. Zaidi ya kilomita 93,000 za mraba za msitu barani Afrika zimeharibiwa kufuatia ukataji wa miti kiholela kila mwaka na hivyo kutatiza vyanzo vya maji, huku viumbe wanaotegemea misitu wakihangaika. Hata hivyo, juhudi mbalimbali zinazoshirikisha serikali ya Kenya, washirika kama vile WWF na wanakijiji zinaendelea kurudisha hadhi ya misitu katika maeneo ambayo yanatambuliwa kuwa vyanzo vya maji nchini Kenya. Amina Chombo ametembelea eneo la Naivasha na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Msitu wa Aberdares ni mojawapo ya vyanzo vya maji ya mabwawa ya Sasumua na Ndakaini, maji yanayotegemewa na wakazi wa mji mkuu Nairobi. Licha ya faida zake, mioto, shughuli za kilimo, uchomaji wa mkaa pamoja na shughuli zingine za binadamu zimechangia uharibifu wa msitu huu. Kuokoa hali, makundi ya kijamii ya uhifadhi wa misitu, serikali pamoja na shirika la WWF Kenya yanaendeleza juhudi kurudisha hadhi ya msitu huu. Wakulima 400 kutoka jimbo la Nyandarua wanahusishwa katika mradi huo wa kupanda miti katika msitu huu unaolindwa na serikali.
Kuna wakati watu walikuwa na ile mafikira, wanaona ni kama kwamba hii misitu ni ya serikali. Kwa hivyo walikuwa na widana na wale watu ambaye wanachunga misitu, na unajua sio wengi. Kwa hivyo akijua ako pande hii, nao wanarudi pande hii, wanaanza kukata miti.
Shughuli za kilimo zikiwa moja ya chanzo cha uharibifu wa misitu. Mradi huu unatumia mpango wa kugawia wakulima vipande vya mashamba ndani ya msitu ambako wanaruhusiwa kukuza mimea pamoja na miti. Wakulima hao huondolewa pindi miti inapokuwa mikubwa. Hapa ni kilimo cha mimea inayotumia muda mfupi kama vile viazi, mahindi, mboga na kadhalika.
Sisi tunalima, ukichunga mti huwezi haribu, ili hata kama ni serikali ikikuja kama shamba hili langu, wanakuta shamba iko na miti yenye ilipandwa, na nahakikisha hakuna mti mwenye umeharibiwa.
Shirika hilo sasa linapangia kugawa miche ya matunda itakayowafaidi wakulima. Tayari utunzaji wa msitu huu unaleta faida, maji yameongezeka, samaki wakipatikana katika mito eneo hilo, wakazi wa Kinangop Kusini wakipunguziwa matatizo ya kutafuta maji.
Sana sana tunafikiwa na maji. Wakati misitu yetu imekuwa mizuri ama iko na miti mingi, mvua inaongezeka. Kunawezekwa ma intakes huko kwa msitu. Alafu hao watu wa water providers wanatupatia maji kwetu manyumbani. Kwa hivyo hatuendi bali kuchota maji.
Dhamira ya mradi huu vile vile ni kusaidia Kenya kufikia malengo ya kupanda hekari milioni 5.1 ya misitu iliyoharibiwa kufikia mwaka 2022 chini ya Bonn Challenge.
Jamii ndio wale wako kando ya misitu, na kwa miaka zote tangu zamani jamii ndio wamekuwa sana sana wakuhusika na serikali kwa hizi mambo za kurestore hizi mamisitu. So tunaona ni muhimu jamii wakati wanaona kuwa wameshirikishwa na wanaona muhimu, ni vizuri zaidi kuliko labda kusema sisi pekee yetu tutafanya kazi ama serikali pekee itafanya kazi.
Kaskazini mwa Kinangop, utunzaji msitu wa aina nyingine unatekelezwa. Hapa wakulima wanahimizwa kupanda miti kulinda rasilimali za maji, ikiwemo mito inayochangia maji katika ziwa Naivasha. Zaidi ya wakulima 900 wanapanda miti kando kando ya mito mbalimbali na pia kwenye mashamba yao binafsi. Hii inapunguza mmomonyoko wa udongo na pia hamu ya kukata miti katika msitu wa Aberdare.
Wakati tuliacha mambo ya kupanda kwa mito, tukaingia on farm, tukaona tukipanda kwa mito peke yake, baadaye watu tena watarudi kwa mito kukata ile miti iko kwa mito. Tukaona tuanze hata on farm, ndio watu baadaye kwenda kukata ile miti iko kwa mto, watakata kwa mashamba yao.
Kidole kimoja hakivunji chawa. Ushirikiano wa serikali, mashirika yasiyo serikali ya kutunza mazingira pamoja na wanajamii wanaoishi pambizoni mwa misitu wanaendelea na kurudisha hadhi ya misitu kwa kupanda miti na vile vile kuendeleza kilimo ambacho kinastahamili maeneo haya. Misitu hii ni muhimu kwa vyanzo vya maji Afrika Mashariki. Amina Chombo, VOA, ndani ya msitu wa Aberdare.